Wanasayansi wa kituo cha anga cha Marekani NASA wamegundua jiwe kubwa lenye utajiri wa kutisha na madini ya aina mbalimbali linaloelea angani. Thamani ya utajiri wa madini yaliyopo katika jiwe hilo unaelezwa kuwa ni zaidi ya uchumi wa dunia nzima. Kutokana na ugunduzi huo, NASA wamepanga kuruka maelfu ya kilomita angani mwaka 2023 kwenda kwenye jiwe hilo ambalo kama litafanikiwa kurudishwa duniani linaweza kuleta utajiri wa kufuru. Likiwa katika sayari ya Mars na Jupiter, jiwe hilo linaaminika ni kiini cha ndani cha moja ya sayari zilizokufa. Kwa mujibu wa wanasayansi, jiwe hilo ni la kipekee, limeundwa na madini ya metali kwa 100%. Jiwe hilo lenye umbo la duara lina urefu wa kilomita 200 na lina madini ya chuma, nikel, na wanasayansi wanasema upo uwezekano mkubwa wa kuwa na madini ya dimu duniani kama dhahabu, platinum na cobalt. Jiwe hilo ambalo ni sayari mfu lina thamani ya fedha nyingi mno. Chuma peke yake kilichopo katika jiwe hilo kinaweza kuwa na thamani ya dola za Kimarekani 10,000. Hii ni kwa mujibu wa mchunguzi mkuu wa jiwe hilo, Profesa Lindy Elkins-Tanton. Mpango huu wa kufika katika anga lililopo jiwe hilo unatarajiwa kuzinduliwa mwaka 2023 na hadi kufikia mwaka 2030 chombo cha anga cha juu zaidi kitakuwa kimefika eneo lililopo. Wanasayansi ambao wametumia muda mwingi kulichunguza jiwe hili wanasema ndio jiwe kubwa la metali kwenye mfumo wa jua lililopo umbali wa kilomita 300 na inaaminika kuwa ni kiasi kikubwa cha chuma na nikel. Jiwe hilo kwa mara ya kwanza aliliona mwanaanga wa Kiitaliano Annibale de Gasparis mwaka 1852 na kupewa jina la mungu wa roho wa Kigiriki Cupid. Mwanzoni ilidhaniwa kuwa ni jiwe la barafu, lakini miaka 1980 wanaanga walishangazwa kuona rada ikisoma kuwa ni jiwe hilo lilikuwa linaundwa na metal. Wanasayansi wanaamini kuwa jiwe hilo limepoteza ganda lake la nje kutokana na msuguano na msukumo ambao umefanyika kwa mamilioni ya miaka. Ili kupata ukweli zaidi kuhusiana na ugunduzi ambao bado unaacha maswali mengi, NASA itapeleka chombo chake katika eneo lililopo kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa kisayansi ambao unatarajiwa kuchukua muda mrefu. Hii ni nafasi ya ugunduzi wa aina mpya ya dunia ambao haujawahi kuonekana. Si mwamba wala jiwe la barafu, bali ni metal tupu, anasema Elkins-Tanton ambaye ni profesa katika chuo kikuu cha Arizona nchini Marekani. Anasema jiwe hili ni aina pekee ya umbo ambalo limeweza kugunduliwa kwenye mfumo wa jua. Ni njia pekee ya binadamu kuona sehemu ya kiini cha sayari iliyokufa. Mara nyingi tumekuwa tukijifunza sehemu ya ndani au kiini kwa kutembea na kutizama sehemu za juu. Chombo kitakachokwenda katika anga lililopo jiwe hilo kitachukua miaka 7 kufika. Pia kitakaa kwenye jiwe hilo kwa miezi 6 kikijaribu kurekodi vitu mbalimbali kama muonekano, usukani na vitu vilivyomo ndani yake. Mpango huo ni sehemu ya mpango wa ugunduzi wa NASA utakaogharimu dola za Kimarekani milioni 450 wenye lengo la kujifunza kuhusu mfumo wa jua miaka 10 tangu kuzaliwa kwa jua. Mpango wa pili utazinduliwa mwaka 2021 ambao utalenga kuchunguza mabaki ya maumbo ambayo yapo jirani na sayari ya Jupiter. Wewe mwana SNS, nini maoni yako kuhusiana na hichi ambacho NASA wanajaribu kufanya kuhusiana na kufanya uchunguzi katika sayari ambao inasemekana kuna jiwe ambalo limejaa madini ya Nepal? Basi dondosha maoni yako, comment yako kuhusiana na hichi ambacho nimekusogezea siku ya leo kuhusiana na uchunguzi na kwa namna ambavyo dunia inazidi kuendelea, kwa namna ambavyo wanasayansi kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kugundua vitu vipya. Je, nini maoni yako? Dondosha comments yako, alafu then tujue una mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho nimekusogezea. Hii ni SNS, usahau kusikiliza habari zingine zote ambazo zinakujia hapa ili uendelee kupata information na madini mbalimbali yanayohusiana na teknolojia, entertainment na vitu kadha wa kadha. Basi baki na sisi.